Watu waliiba pesa ya United States of America wakakuja wakajenga nazo manyumba, wakaanzisha nazo mabiashara. Hizo biashara ziuzwe, manyumba ziuzwe, hizo pesa zirudishwe kwa serikali ya United States of America. Huwezi iba huko alafu kuje kuendeleza hapa Kenya. Na watu wenye waliiba ni individuals na wanajulikana. Wasiweke jamii mzima kwa ati waliiba sijui nini nini. Hao wenye waliiba washikwe na hiyo mali ifanye nini? Irudishwe huko. Si kila mtu mwizi kwenye anatoka, hapana. Kuna some individuals ambao ni wezi na wanaharibia.
La ilaha Donald Trump nakujia gorofa yote hapa. Kumbe naiba besa huko Amerika Minnesota. Najenga hapa.
Kila siku iko gorofa mpya najengwa.
Kukuyu nashangaa besa ulia natoa wapi? Sasa kushajua.
Wale wanasema ati Christians should not be wished Merry Christmas. Eh? Eh? Ndio hao 39 billion hey. Za fraud. Hey. Watu wa dini ndio hao sasa. Waizi, waizi. Kama mliona ya Duale, Venye alifanyia pesa ya wagonjwa. Eh? Sembuse hawa. In fact tunawaambia fanyeni hima US. US fanyeni hima, muwakujie na muende mchukue hizo property. Nonsense. Sisi ni wa dini. Sisi watu wibi. Sisi hatuchukui kitu yoyote ya mtu. Ndio hao sasa. Ndio hao sasa. Trump, hata umechelewa. Unafaa kuwa umefanya hivi like yesterday.
Donald Trump kushaharibu biashara. Sasa mimi napanga kuhama Kayole ama Kariobangi kwa jumba ya 5,000.
Wallahi kalas, game over.
39 billion fraud scam, US targets Kenya properties. Wanaangazia ufisadi ambao umefanyika wa bilioni 39 kule Amerika. Wakiangazia watu ambao wamekuwa wanatumia Kenya na masuala mengine kule Wamarekani kujishindia hela na wanakuja kujenga majumba hapa nchini Kenya na kufanya biashara hapa Kenya. Naona FBI pia itakuwa ikitua Kenya kuangazia hilo swala. Sababu ambazo zinaangaziwa ni kuwa kuna watu wanachukua hela kule Amerika wakisema wanakuja kuangazia masuala ya kusaidia maskini na watoto, na kumbe wanakuja kuanzisha biashara nchini Kenya. Application for senior school transfer raised to 350,000, wakiangazia wanaotaka kuingia kwa shule msimu ambao unakuja. Nambari inaenda mpaka 350,000. Night of Long Knives inside Ruto ODM Kilgoris Power Park Meet. Wanasema kulikuwa na masaibu, watu kudungana visu nyuma, lakini si visu vile vya kihaki, ni vya maneno. Wakisema basi Ruto na ODM, mkutano ambao unaendelea kule inaonekana utatoka na vishasha, ndivyo gazeti inasema.
Ish, Somali people, you must tell us where you're getting this money. Oh, in Eastleigh right now has more than 10 buildings under construction. You will see these buildings covered with nets and under construction and not yet complete, or at least recently completed. 12 streets, first street, second street, all the way to 12. And every street has like 10 high-rise apartments under construction or recently finished construction. I mean, guys, I decided to take a walk around Eastleigh so I can show you this, man. Somali people have money. These people have money. I don't know what they do, how they do it. I think they are trying to make Eastleigh a city of its own in Nairobi, man. If you come to Eastleigh directly without going through Nairobi CBD, man, you may think this is Nairobi, man. You may think this is the
So guys, hizi pesa ziliibiwa kutoka Amerika, wanasemekana siko more than 8 billion na Wasomalia. Unajua zile pesa zilipelekwa zikakuwa invested back in Kenya, zikajenga maflats, luxury apartments in Kenya, real estate huko Eastleigh, South B, South C na kuna Kilimani na sehemu zingine. Hapa ndio unasema Wasomalia hawatumii akili. Wasomalia mkatumia akili mkaosha wazungu kutoka Minnesota pesa mingi sana, mkafanya another blunder, mkaenda kuinvest Kenya, mkijua vizuri Kenya si country yenu, that's your neighbor Country. You have your own country called Somalia. Si vibaya kuinvest in Kenya. That's good. But hizi nyumba zikikuwa repossessed, juu America haitaacha, lazima itarepossess hii nyumba. Wataiuza cheap, alafu gas zitauziwa wa Kenya. Imagine hiyo jasho yenu yote, hiyo akili yenu yote yenye mlitumia kuiba, at the end watu wana benefit ni wa Kenya. Those apartment are making Kenya grow so rapidly, especially in Nairobi. Mbona hamukuchukua hizo pesa basi muende mu invest Mogadishu, Somalia? Wa Somalia, tumia sense. Sahi tuseme ni mungejenga hizo luxury apartment in Mogadishu. Imagine hata kama singekuwa repossessed, bado singe uziwa wa Somalia. Hapo tu ingekuwa repossessed, zibaki Somalia. Wa Somalia wa benefit. Sasa akina Kasongo wa Kenya, akina Unye wa Kenya, akina Weta Kenya, akina Madvd Kenya watazichukua for cheap price. Juu hata hazitabomolewa, no, zitakuwa just repossessed, siuzwe cheap cheap, that's it. Wasomalia hamtapata kitu, mume struggle for nothing. Hata mungeiba basi Amerika, mungeacha msiibe. Mbona muibe? At the end of the day muibie wa Kenya. Na no wonder Kenya ilikuwa quiet for so long, ilijua hii story kuna pesa zinaingia, lakini walinyama. We usicheze na akina Unye, akina Kibaki walikuwa walinyamaza. Nani haukusikia Kasongo akiongea story kaa hiyo? Akuulizia hizi pesa zinatoka wapi zikijenga hapo. Alijua, bado wakakanyagia juu walijua at the end of the day hizi nyumba zitabaki kuwa za Wakenya for very cheap, na Wasomalia wataungua. Na unaona Wasomalia wataanza kuungua. Haya.
Soon and very soon, the American government and the FBI will be landing in Kenya. Yes, and they will be coming to arrest some Somalis who frauded the American government of 250 billion US dollars. You understand? So these Somalis kumbe wanakuwaga fraudsters. Unaona, wamejenga manyumba refu refu, wamejenga ploti zingine mingi mingi, kumbe hii pesa inakuwaga pesa ya kuoshwa ama pesa ya kuibwa. That is what is now turning out. Walidanganya the government of America huko Minnesota that wanataka pesa ya kuenda kusaidia watu, kumbe hizi pesa waliziturn na wakainvest into real estate. So let us wait for the American government and the FBI to come and collect these crooks and take them back to where? To America, because I know they'll be charged in America.
There is no way the Kenyan government hawakuwa wanajua about hiyo scam ilikuwa inaendelea Minnesota. There's no way. Because ukiangalia hiyo scam vizuri sana, that scam was so well oiled, it was so properly done to the point whereby US officials have to be involved, na hiyo pesa ikifika Kenya lazima pia kuna Wakenya pia walikuwa wanalambishwa na hiyo pesa ingie kwa system. You all know these things bana. Alafu najua it's so embarrassing kuona international media sasa ile story imebreak on YouTube and TikTok, ndio wanakimbia kila mahali sasa. Wanakimbia wanajifanya sasa story ni real. Sasa zile wangekuwa wanafanya hizi my investigations. Na huku Kenya watu wamekuwa wakicomplain about zile mahospitali za SHA ziko kila mahali kila mahali, na mnangoja other people to break these stories, ndio mnakuja hapo mnajifanya ati hii story sasa ni ukweli. Sasa vile Kenya imekuwa iko mentioned everywhere, Kenya iko mentioned everywhere. Alafu hawa watu wote wako na passport za Kenya, tunakaa vibaya internationally. Ai. Hata wale wascam wenyewe tumezoea kwa forex hata hawawezi fikia hawa watu.
Luxury cars, private villas, first-class tickets. This is where millions of our taxpayer dollars ended up, stolen by Minnesota fraudsters. They created fake companies, bogus meal sites, and thousands of fabricated meal claims, sometimes using names from random name generators to suggest meals were served when they were not. Court exhibits show luxury purchases paid for with taxpayer funds, overwater villas in the Maldives, a 2021 Porsche Macan, first-class tickets to Istanbul and Amsterdam, stacks of cash and wire Transfers overseas. Overseas property. Investors bought homes and land in Kenya, Turkey, and possibly other countries. Jewelry and personal items. Stacks of cash, sometimes carried around and photographed in envelopes or boxes, evidence of how easily the money was handled. Some fraudsters even wired millions overseas, including transfers to banks in China and accounts in Kenya. One of the men sentenced, Abdimajid Mohammed Noor, was ordered to pay nearly $48 million in restitution and sentenced to 10 years in prison.
Breaking news. Unajua Donald Trump alisema Wasomali watoke US. Watu wakadhani huu mzee labda ana chuki, anawachukia tu. Ati kwa sababu labda ni weusi, anachukia weusi. Hapana. Alikuwa anajua ni nini wanafanya. Wamepora. Wamepora. Wajua Somali wao wanakusanyana wote. Wanachangia mtu mmoja anaenda, wanachangia mwingine anaenda. Sasa wamejaa huko. Sasa wamepora, Eastleigh imejengwa. Unasikia tu hey, mall kubwa yenye iko Kenya iko Eastleigh. Haya, manyu mzuri mzuri ziko Eastleigh. Sasa sisi huwa tunashinda hii pesa inatoka wapi? Donald Trump alikuwa ashaona hizi pesa. Na FBI washafika Kenya. Wanataka watutolee hao watu. Hiyo nyumba itakuwa inauzwa ama inabomolewa na unaenda unafungwa Amerika. Hivyo ndio kuko. Hakuna kuhepa na Amerika. Za Kenya zimeibiwa hizo zinanga shida hiyo, unaendanga kama umeiba 10 million unaenda unalipa 1 million unabaki na 9. Lakini Amerika hata shilingi huwezi iba. So kimewaramba. Eastleigh kama ulijua tu ulijenga nyumba na pesa ya Amerika. Ai, huna bahati, wakati wako ni saa hii. Rudi tu huko mapema kabla ya kutoa hapa na aibu. Kwa sababu FBI ikikushika hakuna ati oh askari wa Kenya atakutetea, wanakuchukua, wanakupeleka airport mbele ya askari wa Kenya. Hao wanakuchukua tu wanakupeleka kwa ndege Amerika. Hawa hakuna ati oh tunataka tufuate sheria, ati venye tumekushika utashtakiwa hapa Kenya. Hakuna, wanaenda kushtakiwa Amerika. Huko ndio walifanyia makosa. Na hawahitaji ruhusa yoyote. Imagine FBI haihitaji ruhusa yoyote ya kuingia Kenya. Anakuja Kenya kama ako full armed. Ako na bunduki, ako na kila kitu na hakuna mtu atamuuliza. Wasomali ni wakati wenu.
So we have some major developing news. The United States of America is now conducting an investigation to show how the Somalis in the United States of America in Minnesota were stealing government money, and all this money was being sent to one African country known as Kenya, where they were making a lot of progress and where they were buying a lot of property and businesses from this money that they were swindling the United States of America government. According to reports, these people opened hundreds of schools, hundreds of daycares, and so many businesses that were being funded by the government. We are talking about 9 billion US dollars that has already been swindled by the Somalis living in the United States of America. All these daycares, all these schools had no children and they were receiving funds from the government. One school which had registered over 102 students was found not to have even a single student, and when they were asked, they are closing the doors and they don't want to speak to anybody. Even the people who are working on these daycares say that this was a total scam. And this is why the United States of America is very serious about the Somalis living in the United States of America, saying that they have taken a lot of money and all this money cannot be seen where it is going. According to reports, these people are buying a lot of properties. They are very rich in Kenya, and many people were wondering where they are getting all this money, and they are not even working. It is now turning out that these people were having one of the biggest scam, using even their representative in the government in the United States of America, Ilhan Omar. You should watch that documentary and see.
Wah, mazee noma sana. Kuna this Somali woman ambaye amekamatwa na FBI kule USA, na hii ni baada ya yeye kuibia the USA government $1 billion. Mazee, $1 billion si pesa kidogo. Kwanza huku Kenya ni almost 129 billion Kenyan shillings. Mazee, imagine hiyo do inaweza fanya nini huku Kenya. So hii story iko hivi, huyu mwanamke ako na ati anasema ako na daycare kule USA, na hii daycare anasema iko na 102 Kids pale na amekuwa akipokea pesa pale na hakuna watoto. So baada ya yeye kuwa exposed na kukamatwa pale, ilikuwa hivi.
Yeah, where are the children? It says you have 102 children here, and you got $2.66 million this year in funding, and 2.5 million last year. We're just wondering where the kids are.
Hello, we'd like to ask where the money's going.
So ndio unapatanga hawa the Somali people wachache, si wote, unapatanga wanakuja hapa Eastleigh, uko na kiwanja, umejenga nyumba yako tu iko shagrabagara, unapata msee anakuangushia kwa hiyo tiplo yako ya 50 by 100, unasikia msee hadi anakuambia atakujenga 50 million, 120 million. So unaona, kwa sababu pesa kwao si shida, na unapatanga wakibuy that land na hadi hiyo kanyumba kako hakulipangi via electronic money ama ati kwa simu ama kwa bank, wanakulipanga cash. Yani unapata wanasafisha rada. Hiyo ni inaitwa money laundering. Yani unapatanga msee pale Eastleigh unapata kuna ma buildings kama hadi tano. Kwa sababu pesa si shida, pesa zinatoka majuu.